Ya kifafa duniani, na Tanzania inaungana na nchi zingine zote duniani kukumbuka, sio kusherekea sana, lakini kukumbuka siku hii ya kifafa duniani. Na labda umma wa Tanzania unaweza ukajiuliza kwa nini tunakumbuka hii siku ya kifafa duniani. Tunakumbuka siku ya kifafa duniani kwa sababu ugonjwa wa kifafa unawaathiri wagonjwa wengi, watu wengi duniani, ni kama milioni 50 duniani, na kila mwaka kuna wagonjwa milioni 6 wapya. Na kwa kwetu Tanzania takwimu zinatuonyesha kwamba ugonjwa wa kifafa unawaathiri kati ya watu 20 mpaka 37 kati ya watu 1000. Na kwa hivyo ni ugonjwa ambao unaathiri watu wengi, na hivyo ni lazima tuuzungumzie. Na kwa nini sasa tunauzungumzia? Ni kwa sababu tuna ugonjwa huu wa kifafa ni ugonjwa wa siku nyingi. Ukiangalia vitabu, hata vitabu vya dini vinaonyesha ugonjwa huu ulikuwa siku nyingi sana, lakini mpaka leo ugonjwa huu bado unaaminika kwamba ni ugonjwa wa kurogwa, ugonjwa wa laana, ugonjwa unaosababishwa labda na majini. Kwa hivyo hii inasababisha watu wagonjwa hawa kutofika kwenye vituo vya huduma mapema, na pengine watu wengine wanawaficha majumbani, wazazi wanawaficha, hawapeleki kwenye vituo, na hivyo hawapati huduma za afya mapema, na kwa kuchelewa huko kunasababisha wapate madhara zaidi ya ugonjwa huo. Kwa sababu kwanza, kwa sababu hajapata dawa, akipata kifafa anaweza akajiumiza, anaweza akajikuta amedondoka kwenye moto, amedondoka akagongwa na gari barabarani. Kwa hivyo hata maisha yao yanakuwa ni rahisi kufa. Kwa hivyo wanakufa wanaweza wakawa na athari au riski ya kufa kwa zaidi kuliko wengine. Kwa hivyo ni vizuri ugonjwa huu tukauzungumzia, na siku hii imetengwa duniani kwa sababu ya kutoa elimu na hamasa kwa umma ili watu waweze kujitokeza, wenye watoto au wenye ugonjwa huu kwenda kwenye vituo vya afya ili vya kutolea huduma za afya ili kuweza kupata huduma stahiki.